Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania imara miaka mitatu ya Samia, yang'aa utalii Afrika, mapato TRA yaongezeka, trilioni 23 zawekezwa SGR, shehena bandari zafikia tani milioni 26, Majaliwa kuongoza mapokezi ya ndege mpya kesho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yapanda hadhi ya masoko ya fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka anusa upigaji ujenzi ICU, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ahimiza umoja kulinda amani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Sabodo azikwa usiku, serikali JK wa mshukuru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Bosi TANAPA askari wanafunzi wafa ajalini, habari katika ukurasa wa 8. ACT Wazalendo yahimiza polisi iboreshwe, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT NEC ijiuzulu, tume mpya ianze, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Yadai uchaguzi mdogo wa madiwani umetawaliwa na mchezo mchafu, yahoji dhamira ya Rais Samia, yaivaa polisi kwa kutumia mabavu na uwajibu, yasisitiza umuhimu wa tume huru. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Isihaka Mchinjita, waziri mkuu kivuli, ikisema kwa vile muundo na utaratibu mpya umepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi, tume ya sasa ijiuzulu yote kupisha kuundwa kwa tume mpya itakayopatikana kwa utaratibu wa ushindani. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Makamba afunguka mchango wa diaspora, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kwa herini naondoka hivyo. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanafunzi afa ajali ya basi la Kemebos. Gazeti hili likiandika Kagera, Morogoro, ajali mbili za barabarani zilizotokea juzi na jana zimesababisha vifo vya mwanafunzi, kamishna na dereva wa shirika la hifadhi za Tanzania TANAPA. Ajali hizi zilizotokea katika mikoa ya Kagera na Morogoro zimesababisha majeruhi 8. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Gazeti hili limeandika ubovu wa barabara da unavyowaliza wananchi, habari katika ukurasa wa 6. Saili ajira zote za serikali sasa kufanyika hivi, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gertrude Mongella asema ni Samia tu, asisitiza miaka yote alitamani mwanamke awe juu, asema hawezi kumtakia mabaya, afafanua hayo ni matunda ya harakati za miaka 40. Habari katika ukurasa wa 4. Familia yakaa porini miezi 20 ikimsubiri ndugu afufuke, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yazidi kuimarisha ATCL ujenzi wa barabara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanaharakati wataja rushwa ya ngono tishio, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mbowe arejea da kumzika Sabodo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanaharakati watajwa rushwa ya ngono tishio, habari katika ukurasa wa 4. Hamas waliokufa tangu kuanza kwa vita ni 32,142, habari katika ukurasa wa 19. Mafanikio ya TANAPA katika serikali ya awamu ya 6, Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, uchaguzi wa marudio VIGOGO NEC washinikizwa kuachia ngazi. Habari katika ukurasa wa pili. Jengo ICU lililogharimu milioni 280 la vuja kabla ya kuanza kutumika. Habari katika ukurasa wa pili. Makala maalum, kasi ya ongezeko la wajane yashtua, hadhari yatolewa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti ya uchunguzi hali ya uchumi wa vyombo vya habari yaiva kutoa Ikulu. Habari katika ukurasa wa 5. Mongela ataka mgombea mmoja nafasi ya urais. Habari katika ukurasa wa 19. Profesa Pangwe, uchumi wa nchi unakuwa lakini wananchi bado masikini. Habari katika ukurasa wa 8. Ken sasa arejeshwe rasmi Bayern kutibiwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Araujo anakanusha kuondoka Barcelona. Habari katika ukurasa wa 22. Simba Yanga kamili kwa robo fainali CAF. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, Tanzania yatajwa mfano mzuri masuala ya imani. Rais Mwinyi asema ni nchi yenye watu wenye imani tofauti za kidini, lakini wanaishi pamoja, kuvumiliana, kushirikiana na kupendana. Aeleza hali hiyo inaonyesha jinsi gani Tanzania ilivyokomaa katika kujenga msingi wa usawa, haki ya watu kuabudu kulingana na imani zao. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miaka mitatu ya Rais Samia, hii hapa siri mapato kuongezeka hadi trilioni 24.14. Habari katika ukurasa wa pili. Kinana, hayati Lowassa alikuwa kiongozi wa mfano nchini. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Dimwa azifariji familia viongozi waliofariki Pemba. Habari katika ukurasa wa 5. Walioshiriki kudai uhuru wa msifu Nyerere Karume. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi aeleza waasisi wazee chachu ya mafanikio CCM, pia anika faida kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mufti kujitokeza watu wengi kusikiliza mashindano ya Quran kunaonesha Tanzania ni nchi ya amani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, Tanzania inaheshimu uhuru wa kuabudu, apongeza juhudi za taasisi kuhifadhisha Qur'an. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi aitaka CRDB kuimarisha huduma kuchochea ushindani. Habari katika ukurasa wa pili. Wahamiaji 600 waingia kisiwa cha Lampedusa. Habari katika ukurasa wa 9. Mashindano ya kuhifadhi Qur'an muhimu kwa mustakabali wa taifa, jaji mkuu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafanikio lukuki miaka mitatu ya Samia, ukusanyaji wa mapato afikia trilioni 14.14, sekta ya utalii yaongozwa kwa mapato. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia ni malkia wa nguvu mkumbo, aupiga mwingi sekta za uwekezaji. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPA yafafanua ajira DP World. Habari katika ukurasa wa pili. Tume ya TEHAMA yapongezwa bungeni, yafanya vizuri ukusanyaji wa mapato. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mti maziwa unavyotibu magonjwa yote nyemelezi, SUA yatoa ufafanuzi yasema. Habari katika ukurasa wa pili. Ruzuku ununuzi dawa za MSD yafikia bilioni 120.8. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenyewe limeandika ishu ya Yao achiwa Mtunisia kesha nayo usiku kucha, Aucho sasa rasmi uwanjani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Machi 30 saa 3 kamili usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Simba Sports Club yaanza na beki mpya, anakaba na kushambulia mastaa wala kiapo kambini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba dhidi ya Al Ahly Machi 29 saa 3 kamili usiku. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chama Pacome waamua vita ya pasipoti, habari katika ukurasa wa 15. Taifa Stars muda ule ule ikitesti tena, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mzuka wa golf ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, lakini pia gazeti hili limeandika Ken Gold yaanza pati la ligi kuu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Eriksen apigiwa debe Man United, habari katika ukurasa wa 18. Kirafiki leo Jumatatu ni Burundi versus Botswana, mchezo utapigwa saa 7 mchana. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ayub akabidhiwa Al Ahly, Benchika afanya naye kikao maalum, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club Mamelodi wanakufa, Gamondi amaliza kazi mapema, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baka yaweka mgomo, Aucho amewapania Mamelodi. Aziz Ki apewa zigo la ubishi Yanga Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti za spoti, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi aiona Yanga nusu fainali CAF Champions League. Riadha wataja kilichowafirisha michezo ya Afrika. Simba kazi inaendelea New Amaan Complex. JITAP waliowalea miaka 16 si wa kwake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Al Ahly kutokumwongezea mkataba Tau, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za spoti, michezo, burudani na utalii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.